Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Zari the Boss Lady. Zari bwana pia ameweza kuguswa kwa namna yake na msiba mzito ambao umeweza kutokea wa mtangazaji nguri wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Msiba ambao kiukweli umeshtua watu wengi sana. Msiba ambao watu wengi wamebaki na kujiuliza na kuona kumbe maisha haya ni mafupi sana. Maisha si kitu. Tusiishi kwa kujisahau sana kwa sababu kesho yetu hatuijui. Watu wanasema kwamba hakuna mtu aijuae kesho. Hata Dida alikuwa na matumaini ya kuiona kesho na mipango yake mingi ililenga kesho, lakini Mungu kamchukua leo. Kwa hivyo tuishi kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, tuishi kwa upendo, tusiishi kwa mabaya, tusiishi kwa kujisahau na kuona kama duniani hapa tutaishi milele. Zari Boss Lady bwana amejitokeza hapa kwenye peji ya Wasafi baada ya Wasafi TV na Wasafi FM kuwa wameposti tanzia Hadija Shaibu Dida alizaliwa 1982 na amefariki 2024. Uongozi wa Wasafi Media unasikitika kutangaza kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Hadija Shaibu maarufu kama Dida. Dida atakumbukwa kwa uhodari wake na ubora wake kwenye tasnia ya habari uliompelekea kuwa mtangazaji namba moja wa kike nchini na kuwa kioo cha wanawake kwa wanawake na watangazaji wengi waliokuwa wanamtazama kama mfano. Tunaungana na ndugu jamaa na marafiki wote kusherehekea maisha ya Dida na kuenzi yale mazuri aliyoyafanya kwenye jamii na tasnia ya uandishi wa habari. Tunakuombea Mungu ailaze mahali yake, roho yake mahali pema peponi, amen. Sasa hapa Zari Boss Lady bwana, kwa masikitiko makubwa akaja kuweka emoji ya kulia sana. By the way, tunafahamu Zari Boss Lady na watu ambao wanafanya kazi kwenye media ya Wasafi. Zari the Boss Lady anawafahamu kwa ukubwa, anawafahamu kwa sababu amekuwa pale mara nyingi, aga anakuja hata kwa Diamond Platnumz anaenda kwenye Wasafi Media hapo, so ni mtu ambaye anawafahamu. Kwa hivyo amesikitika sana kwa kumpoteza dada yetu mtangazaji mwenzetu Dida Shaibu. Mweke emoji za kulia sana, alafu akuandika chochote kile. Yakasema kwamba ina rai wa ina rai rajun, kwa sababu kwamba Zari uje msibani mamangu, uje tumzike mpendwa wetu. Huyu ni Ani Kadoti. So sema Zari aje msibani, aje wamzike mpendwa wao, kwa sababu kwamba so disheartening. Huyu akaja akasema kwamba bora somo yangu umeenda. Huyu akaja akasema kwamba kwamba juzi ilikuwa ni Gardner wa Clouds, leo ni Dida maskini, rest in peace. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima kwa uhodari wako wa utangazaji. Huyu akaja akasema Mungu atupe mwisho mwema, tukumbuke kwamba kifo ni ibada. Huyu akaja akasema kwamba tumuombee kwa Mungu ailaze roho yake, tunamwombea kwa Mungu ailaze roho yake pema peponi. Huyu akaja akasema kwamba tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia, kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, ina lirai wa ina lirai rajiun. Rest in peace dada yetu da day one, na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina lirai wa ina lirai rajiun, poleni sana ina lirai, naombeni naomba tumwombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumwombee ndugu yetu mwisho mwema.
Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu hatuna letu. Sasa kwamba rest in peace Dida, inalirai wa inalirai. Nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi. Huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, inalirai wa inalirai rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema. Huyu akaja akasema kwamba poleni sana, ila tukumbuke kufanya ibada, maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa, nafsi yako anapewa mtu mwingine kwamba maana kazi uliyokuwa nayo ukiumwa nafasi yako anapewa mtu mwingine, na ukifa kazi yako anachukua mtu mwingine, ila ibada yako hamna mtu wa kuifanyia, wa kukufanyia. Yakaja akasema hakika. Kwa sababu kwamba rafiki yangu, kesho sio siku ya kujipa uhakika, kesho ni kama ahadi tu. Ndio maana watu husema Mungu akipenda kesho nitakuja, au kesho Mungu akipenda kesho nitafanya hivi. Kesho ni mtihani sana, kesho haipo. Kesho ni matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Sijui kesho yako rafiki yangu, ila nakuombea iwe njema na kutakia usiku mwema. Kwa sababu kwamba pumzika kwa amani kipenzi. Da, inasikitika sana. Nikisikiaga kifo chochote na lalaga bila amani. Poleni sana Wasafi FM, poleni sana wa tasnia ya habari. Hakika tumempoteza kiungo muhimu sana. Tangulia Dida. Kwa sababu kwamba why well we can't ask God's willing. Da Dida, rest in peace tajiri. I'm in pain. Jamani Dida inauma, ni ngumu kuamini ya Rabi. Msamehe pale alipokosea, mpe pumziko la amani. Pumzika kwa amani ndugu yetu Dida. Wai kifo wai, ina riraya ina rara June.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.